Huko bwana, nimevutiwa waya moja kwa moja nikaingia kwenye ukurasa wa Twitter wa Cardi B.
Michigan.
Wewe,
Cardi B.
Bwana huyu mwanamama anataka kuwa mwanasiasa.
Eish.
Hivi nikisema mwanamama mnanielewa, ni kwamba ana mtoto saizi, sio binti tena yule. Ni mwanamama anataka kuingia kwenye siasa.
Unaweza
Tweet yake inasema hivi: I think I want to be a politician.
why?
I really love government even though I don't agree with government. Kwamba mimi natamani kuwa mwanasiasa lakini siwapendi watu ambao wako kwenye siasa. Sijui mnanielewa.
Sasa wewe
Hivi kwa mfano, tunaanza kuongelea bunge la Marekani alafu mbunge wa mle ndani anakuwa ni Cardi B. Tutapata vitu vya namna gani?
it's gonna be so much fun. Nadhani nitakuwa napenda kuangalia bunge.
Nilibahatika kuyafahamu maisha ya mwanamama Cardi B. Kwa sababu gani? Cardi B kati ya kutokana na ule mawenge mawenge wake mwingi mtandaoni. Vitu vingi anaropokaga, anafanya hivi, yani vitu fulani anaongea ambavyo vingine vya kuropoka tu.
Vingine havihitajiki sema.
Yeah.
Havihitajiki, lakini ni mtu ambaye anajali sana mazingira ya nyumbani. Anajali sana watafutaji ambao wanawekeza kwenye vitu vidogo vidogo alafu wakafanya vitu vizuri baadaye vikawa manufaa. Na Cardi B amekuwa mwanamke mmojawapo ambaye anaongeleaga sana masuala ya motivation speakers kama inspiration speakers. Na kuna kipindi fulani alikuwa amekaa na mtu fulani, kiongozi fulani, walikutanishwa kwenye interview fulani wakawa wanazungumza vitu very serious.
Nani?
Hapa ndo tukamjua Cardi B kwamba ni mwanamke smart ukiacha usanii wake wote ambao anaufanyaga fanyaga kule. Kwa hiyo tunavyomchukulia Cardi B vile ambavyo ana mautani mengi, mambo kibao mitandaoni, hem tumweke kwenye upande mwingine wa kuwa serious kidogo, kwa sababu nilivyojaribu kuangalia ile interview she was very serious, na maisha aliyopitia yanatia hamasa pia kumweka kwenye kile kiti, japokuwa doubt zinaweza zikawa nyingi kidogo kwa sababu fanbase yake kubwa ameitengeneza kupitia drama.
Yeah. She was. Yeah?
Umeona bwana?
Yeah.
Block 89.